الحمد لله بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، إن من أعظم نعم الله سبحانه وتعالى على الناس نعمة الإيمان. Ndugu zangu katika iman, hakika miongoni mwa neema kubwa za Allah Azza wa Jalla juu yetu ni neema ya iman, na inatosha kuonyesha ukubwa wa neema ya iman maneno ambayo yatasemwa na watu wa peponi pale watakapokuwa peponi. Anatueleza Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an: wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا ونزعنا ما في صدورهم من غل, na tukatoa vifundo na chuki vilivyomo katika vifua vyao. Kwa hiyo watu wa peponi wataingia peponi wakiwa na vifua safi. Tajri min tahtihimul anhar, inatembea katika makasiri yao na majumba yao mito ya aina mbalimbali. Waqalu alhamdulillah, na wakiwa wako ndani ya pepo katika yale ambao watayasema alhamdulillah, tunamshukuru Allah azza wa jalla alladhi hadana lihadha, ambaye ametuhidi tukalipata hili, ametuhidi akatupa imani sahihi, akatujaza jazaa ya janna. Waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, tunamshukuru Allah azza wa jalla, tunamhimidi Allah azza wa jalla alladhi hadana lihadha, ay al-iman wal amal as-salih alladhi yatarattabu alayhi athawab wa huwa al-janna. Tunamshukuru Allah azza wa jalla ambaye ametuongoza akatupa iman, akatupa taufiki ya kutenda matendo mema na hatimaye akatulipa janna. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na tusingeongoka kama si kuongozwa na Allah azza wa jalla. Ikiwa watu wa peponi wanamshukuru Allah azza wa jalla kwa neema ya iman, hakika hii ni ishara kwamba iman ni neema kubwa mno miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla juu yetu. Hivyo basi imani ni ngome madhubuti ya Muislamu. Kwa sababu ya iman, Muislamu anatengeneza mahusiano mazuri baina yake na Allah. Kwa sababu ya iman inavyomuelekeza Muislamu anamtegemea Allah azza wa jalla. Kwa sababu ya iman inavyomtaka Muislamu anaamini kwamba lolote lililomsibu lilikuwa lazima limsibu, na lolote lililomwepuka ilikuwa ni lazima limwepuke. Imani ni kitu cha thamani. Ndio maana adui mkubwa wa mwanadamu ambaye ni sheitan anajitahidi kwa kila namna, kila penye kheri ambapo panamsogeza mu'min kwenye radhi za Allah azza wa jalla, panamuweka mu'min katika njia ya sawa, sheitan anajaribu kuweka kizuizi tena kwa juhudi kubwa. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an, Ahadi ya ajabu ambayo sheitan na Iblis kaichukua mbele ya Allah azza wa jalla. Qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Sheitan baada ya kutimuliwa kwenye rahma za Allah azza wa jalla anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, fabima aghwaytani, anamwambia Allah azza wa jalla, thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, nitawaibukia mbeleni mwao, nyuma, kulia, kushoto, ili mradi tu niwatoe katika njia ya haki, niwatoe katika njia ya sawa. Ndio maana Allah ametutaka ndani ya Qur'an tuchukue tahadhari dhidi ya adui huyu. Akatwambia, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Jamani, hakika shaytan kwenu hasa ndiye adui na nyinyi mchukuli. Akawatoa katika radhi za Allah azza wa jalla kama alivyowatoa wazazi wenu wawili, baba yenu Adam na mama yenu Hawa, kama alivyowatoa peponi. La yaftinannakum shaytan. Lakini kadhalika Allah azza wa jalla anatuambia, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Jamani, hii njia yangu imenyooka, ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msifuate vinjia vidogodogo vilivyochepuka, fatafarraqa bikum an sabili, vitakutoweni katika njia ya sawa. Vinjia vidogodogo ni vinjia vya sheitan kama alivyofasiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pamoja na ukubwa wa uadui wa sheitan, Allah azza wa jalla anatueleza kwamba yule mwenye imani madhubuti hakika ana kinga kubwa dhidi ya vitimbi vya sheitani. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu. Shaitan hana hoja, hana nguvu, hana jeuri kwa wale waliomwamini Allah azza wa jalla, wa ala rabbihim yatawakkalun, lakini pia wakawa wanamtegemea Allah. Hana nguvu nao, kwao anakuwa mnyonge, dhaifu, hila zake zinaishiwa nguvu. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna, hakika mamlaka yake na nguvu zake shaitan ni kwa wale wampendao. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale wanaomshirikisha sheitan kwenye ibada za kuabudiwa Allah azza wa jalla. Haya yote tumeyaeleza ili Muislamu umjue adui yako wa kweli, na ili uongeze nguvu katika kuchukua tahadhari kwenye vita unayopambana na sheitani. Ndugu zangu katika imani, sheitani ana hila nyingi za kumtoa Muislamu katika mstari wa sawa. Miongoni mwa hila na vitimbi vya sheitani katika kumpoteza mwanadamu ni kumuingizia wasiwasi. Wasiwasi sehemu kubwa unatokana na sheitani, na sheria imetueleza ni yapi ambayo Muislamu unatakiwa kuyafanya pale sheitani anapokutia wasiwasi. Sheitani inawezekana akakutia wasiwasi katika moyo wako mpaka ukaanza kuwa na mashaka na vitu ambavyo havitakiwi kutiliwa mashaka. Alikuja bwana mmoja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inni law hadithu nafsi bishay la an akharra min as-samaa ahabbu ilayya min an atakallama bih. Ewe mtume wa Allah, kuna mambo huwa nayawaza katika moyo wangu, mambo hayo jinsi yalivyokuwa mazito, ni bora niangushwe kutoka juu, ni nafuu kuliko kuyazungumza hayo mambo ambayo nayawaza. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Namshukuru Allah azza wa jalla ambaye vitimbi vya sheitan amevirudisha vikaingia katika wasiwasi.
Na katika riwaya nyingine akamwambia dhaka sarihul iman, hicho ulicho nacho kwamba kuna mawazo mabaya unayawaza, sheitani anakuletea wasiwasi mpaka katika aqida, alafu ukapata uzito kuzungumza. Hiyo ndiyo imani ya sawa. Imekuja katika hadithi nyingine ili kubainisha haya, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ahadakum yatihi shaytan. Maana ya hadithi, hakika mmoja wenu mara nyingine anajiwa na shaytani. Fayaqulu lah, shaytani anamwambia. Haya ni mawazo yanamjia, wasiwasi huu. Shaytani anamuuliza man khalaqa kadha, man khalaqa kadha, hatta yaqula man khalaqa Allah. Shaytani anakuuliza nani ameumba kitu fulani, mwenyewe unajijibu Unajiuliza kimoyomoyo, unajijibu kimoyomoyo. Nani aliyeumba kitu hiki? Unajijibu Allah. Nani aliyeumba hiki? Allah. Nani aliyeumba kile? Allah. Mwisho wa siku anakupeleka kwenye swali la mwisho, man khalaqa Allah, ni nani aliyemuumba Allah? Wasiwasi ambao shetani anautia katika moyo wa Muislamu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa idha wajadtum dhalika, likiwatokea hilo au mmoja wenu likimtokea hilo, falyasta'idh billah, amwombe Allah azza wa jalla amlinde na shari za sheitani, aseme angalau a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na katika riwaya falyaqul amantu billahi wa rasulih, aseme nimemwamini Allah azza wa jalla na mtume wake. Wasiwasi wa sheitani anaweza akautie katika nyoyo zetu. Lakini sehemu nyingine ambayo pia sheitan anaweza kututia wasiwasi fi taharati wal wudu, kwenye kujitahirisha kwa ujumla na kwenye kutawadha. Kuna watu wana wasiwasi mpaka wana maradhi. Kuna mtu akiingia chooni hamna hamna, robo saa, nusu saa, haumwi na tumbo. Sio kwamba akajisaidia labda haja kubwa, ni haja ndogo tu kawaida, lakini nusu saa yuko chooni. Tunakutana nayo haya humu misikitini. Mara nyingi kinachosumbua ni wasiwasi. Mtu kamaliza kujisaidia, anataka kuinuka, anahisi kama kamkojo kametoka, anachuchumaa tena, anajiminya, anajikamua, anajikohoza, anajisafisha, anainuka, anahisi tena mkojo umetoka. Mara nyingine mtu anainuka mpaka anavaa suruali, ili anafunga zipu, anaangalia huku, anaona suruali na majimaji, oho, nimeshaharibu. Anavua suruali, anachutama tena, ni simama ka, simama ka, simama ka. Huu ni wasiwasi unatokana na sheitani. Tiba yake ni ipi? Tutakuja kuona mwisho wa khutba. Kadhalika alwaswasa fil wudu, mara nyingine sheitani anaweza akakuletea wasiwasi kwenye kutawadha. Unatawadha mpaka unamaliza, yule unaingia msikitini unaona mbona mguu wa kulia mkavu, nitakuwa sijauosha mguu. Unarudi tena unaanza mwanzo. Umefika kwenye ule mguu unashika sikio, mbona sikio la moto hivi? Hili litakuwa halijaingia maji, likiingia maji haliwi la moto, itakuwa sijapangusa. Unaanza moja, unapangusa sikio, umemaliza, unaingia, la kama vile nimetoka na upepo. Unarudi tena kutawadha. Lita 20 za maji utazimaliza, unatawadha udhu mmoja. Ghaliban huu unakuwa ni wasiwasi unaotokana na sheitani. Aidha, miongoni mwa sehemu ambazo sheitani anaweza akamtia mja wasiwasi ni katika ibada kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na ibada ya sala na ibada nyingine mbalimbali. Ndio maana mmoja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu ta'ala anhu, aliwahi kuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati, na hisi shaytan amekuwa kizuizi baina yangu mimi na swala yangu na kisomo changu. Huu ni ule wasiwasi, umeswali huko rakaa ya 4, unasema hapana, hii itakuwa nimewahi kukata iatu, hii nafikiri rakaa ya 3 hii. Unajitengenezea wasiwasi, unasimama unapiga rakaa ya ngapi? Ya 5, ambayo ni kwa hisabu ya rakaa ya 4.
Umemaliza kila kitu, umeswali swala yako hiyo ambayo ina wasiwasi, umesujudu sijida ya kusahau, unatoka mwa kama mimi nimeongeza, unarudi tena unaanza upya, unafuta zile tano, unaswali nyingine nne mpya, sijui kwa fiqhi ya nani. Kwa hiyo ukijumuisha unakuwa na rakaa 9. Umemaliza kuswali, mbona kama udhu ulitenguka? Kwa hiyo ili mradi kila ibada unayoingia kwako haimaliziki. Ndio wale watu ambao ukiwatazama ile hali wanaswali unafikiri ana khushuu sana, wasiwasi umemghilibu. Kila akitaka kumaliza anaona kuna rakaa anadaiwa. Kila akitaka kutoa salamu anahisi rakaa fulani kuna nguzo kaiacha, anaongeza tu rakaa. Waswasa shaitania. Kwa hiyo Uthman ibn Abi al-As anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, Shaitan anaweka kizingiti baina yangu mimi na swala yangu na kisomo changu, ananichanganya. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, dhaka shaytanun yuqalu lahu khinzabun, huyo ni shaitan anaitwa Khinzab. Huu ni shetani maalum kwa ajili ya kuwashawishi watu wanapoingia kwenye swala, anakutia tu wasiwasi. Na inawezekana kila mmoja wetu ana lake la kusimulia ambalo katiwa wasiwasi na huyu bwana Khinzab. Akasema alayhi salatu wassalam, fa idha ahsasta, unapohisi sheitani ameanza kukushawishi, fasta'idh billah watful ala yasarika thalathan, muombe Allah akulinde na shari za sheitan. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu tema tema mate kushotoni mwako mara tatu. Hii ni sehemu katika kinga aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale tunaposhawishiwa na sheitani. Haya ni baadhi ya maeneo kama mfano ambapo sheitani anaweza kumjaza wasiwasi Muislamu, ili mradi tu ibada yake ikawa inakwenda ndivyo sivyo. Maana tahara kwetu ni ibada, alwudu ni ibada, as-sala ni ibada, lakini mote humu sheitani anaweza kupita akakujaza wasiwasi ili mradi tu akuharibie ibada yako. Ndugu zangu katika imani, kwa nini wasiwasi unatokea sana? Kabla ya kuijua dawa ya kutibu wasiwasi, ni zipi sababu za mtu kughilibiwa na wasiwasi au kuwa mwingi wa wasiwasi? Wanachuoni wanaeleza sababu kuu mbili. Wanachuoni wanaeleza sababu kuu mbili. Ukiwa wewe ni mwingi wa wasiwasi, nafikiri utakuwa na moja kati ya hizi mbili kama sio zote. Sababu ya kwanza, naqsul aql, upungufu wa akili. Na upungufu huu wa akili sababu yake ni huo wasiwasi. Yaani kuna mtu anaghilibiwa na wasiwasi mpaka anafanya vitu ambavyo mwenye akili ya kawaida hawezi kufanya. Inaelezwa kwenye vitabu kwamba kuna bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni ambaye ni katika tabi'in. Amekwenda akamuuliza swali, akamwambia, ya imam, inni la anghamisu fil ma'i marratan au marratayn au thalatha thumma akhruju wa ash'uru anni lam atatahhar wa lam tadhhab anni aljanaba. Anamwambia, ewe imamu, mimi mara nyingine nadumbukia hasa kwenye maji mara moja, mara mbili, mara tatu, nia yangu nijitahirishe kutokana na janaba, napiga mbizi mara tatu, lakini nikitoka nasema ala, mbona kama vile itakuwa bado nina janaba, mbona kama vile bado sijatahirika. Kwa hiyo anamuuliza imamu, nifanyeje? Imamu akamwambia, idhhab fala salata alayk, wewe nenda tu, wala kuswali kwako sio lazima, yani wewe hutakiwi kuswali. Yule bwana akaondoka. Wale waliokaa na shekhe wakamuuliza, hey, kulikoni? Mbona mtu anauliza mambo muhimu, wewe unamwambia nenda hata huko kuswali usiswali? Akamwambia, jamani, mtu anayepiga mbizi kwenye maji mpaka mara tatu alafu anaona bado hajatahirika na janaba, huyu tutamtahirisha na nini? Bali kilichopo huyu akili zake tayari zimeshacheza. Na mtu ambaye akili zake zimefyatuka hata kuswali hatakiwi kuswali. Kwani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, rufia alqalamu an thalathin, kuna watu wa aina tatu kalamu zao zimeinuliwa, haziandiki matendo yao.
Na miongoni mwa hao watatu, wa anil majnuni hatta yafiq, mwenda wazimu kainuliwa kalamu mpaka akili yake itakaporudi. Kwa hiyo huyu ni mwenda wazimu. Hii ni sababu ya kwanza inayofanya mtu aghilibiwe na wasiwasi, naqsul aqli, upungufu wa akili. Na maswali kama haya tunakutana nayo sana, changamoto kama hizi tunakutana nazo sana. Sheikh, mimi natawadha lakini nikimaliza nahisi hivi. Unamuelekeza afanye hivyo, haamini, kesho anakuja tena. Huyu kumebaki nini zaidi ya kumwambia wewe usiswali tu kapumzike? Asababu thani, sababu ya pili, aljahlu an ahkami sharia, ni kuto kuzijua hukumu za dini, kwamba dini inakuelekeza nini na dini inakutaka ufanye nini. Katika mambo ya msingi sana katika dini tunayotakiwa tuyatambue, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra fattaqullaha mastata'tum. Allah anatutakia wepesi, hatutakii uzito. Mcheni Allah kadiri ya vile mnavyoweza. Leo ikiwa mtu mwenye maradhi ya salasi ya mkojo, salasul baul, yule ambaye mkojo unamtoka bila kukatika, huyu naye pia anatakiwa aingie chooni, atoke aje aswali. Wachilia mbali wewe ambaye una maradhi ya wasiwasi, yule ambaye kabisa anaumwa hayo maradhi ya kutokwa na mkojo bila ya kukatika, anatakiwa aingie uani ajisaidie. Akihisi mkojo wake umeisha, astanji, avae nguo zake. Hata akihisi unatoka aupuuze, aingie msikitini aswali, aendelee na vitu vyake, ili mradi tu ajistiri vizuri. Huyu ni yule ambaye ana maradhi. Kwa hiyo sehemu kubwa katika wasiwasi ambao tunao ni kuto kujua sheria inataka nini, lakini kadhalika ni kule kupitiliza katika kuyatekeleza mambo tukataka tuyafanye zaidi ya uwezo wetu, kitu ambacho hakiwezekani asilani. Hizi ni sababu mbili miongoni mwa sababu walizozitaja wanachuoni kuwa zinapelekea mtu kughilibiwa na wasiwasi au kuwa na wasiwasi mwingi. Ni ipi tiba kwa yule ambaye ameghilibiwa na wasiwasi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallim على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، علاج الوسواس، tiba ya kutibu maradhi ya wasiwasi. Tiba ya kwanza ambayo ni tiba kubwa, al-i'radu anhu bilkulliya, ni kuupuuza huo wasiwasi kwa ujumla. Yani wasiwasi usikushughulishe, hasa wasiwasi unapokuja baada ya kuwa ushamaliza kufanya kitu. Al-i'radu anil waswas bilkulliya, kuupuuza kabisa wasiwasi. Na haya ni kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye hadithi ile ile ambayo tumeisoma, mmoja wenu anajiwa na sheitani, anamuuliza nani kaumba hiki, nani kaumba hiki, nani kaumba hiki. Mwisho anamuuliza nani aliyemuumba Allah. Bwana Mtume akasema akifikia hapo falyantahi, aache hayo mawazo, waliyasta'idh billahi minash shaitani rajim, na muombe Allah amlinde na sheitani. Kuupuuza wasiwasi. Wengi wetu tunajiwa na wasiwasi baada ya kumaliza jambo. Ushamaliza kujisaidia, umesimama, unahisi kuna kitu kimetoka tena, lipuuze hilo, ili mradi tu umejisaidia mpaka umemaliza. Ule wasiwasi unaokuja baada dhalika upuuze. Ndio maana wakafikia kusema baadhi ya wanachuoni wa fiqh, hasa kwenye kujisaidia haja ndogo, wasiwasi mwingi huko huko. Wengine wanasema ukishamaliza ile sehemu ambayo labda itakutia wasiwasi katika nguo yako, ilowanishe maji, ili ukitazama unasema haya maji hayasio mkojo, unaendelea na shughuli nyingine. Lakini umuman, kwa ujumla, Wasiwasi unaokuja baada ya kumalizika kwa ibada kwa jambo, huo ni wasiwasi wa kupuuzwa. Hata ule unaokuja katikati, upuuze huo wasiwasi. Ndio maana akatuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwanza mmoja wenu anapokuwa anaswali alafu akawa na shaka kwamba hii ni rakaa ya ngapi, anasema alayhi salatu wassalam, falyatrahi shak, ule wasiwasi autupilie mbali, waliyabni ala yaqin, alafu azingatie idadi ya rakaa alizoswali kwa yaqini, kwamba una wasiwasi hii rakaa ya pili au rakaa ya tatu, usibaki na huo wasiwasi, kata shauri kwamba hii ni rakaa ya pili, khalas, achana na wasiwasi, endelea na ibada yako. Kwa hiyo tiba kubwa ya kwanza ni kuto kushughulishwa na wasiwasi, kuto kushughulishwa na wasiwasi. Wasiwasi upuuze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alilaju thani, dawa ya pili, alisti'adhatu billahi min ash-shaytani rajim alladhi huwa masdaru alwaswas, ni kumwomba Allah azza wa jalla akulinde na shari za sheitan, sheitani ambaye ndiyo chimbuko la wasiwasi. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, ukishawishiwa na sheitani ushawishi wa aina yoyote, ukitiwa wasiwasi na sheitan, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, muombe Allah azza wa jalla akulinde na shari za sheitani. Alilaju thalith, tiba ya tatu, alikthar min dhikrillah, kukithirisha kumtaja Allah azza wa jalla. Kukithirisha kusoma Qur'an ni kumtaja Allah azza wa jalla. Kukithirisha kuleta adhkar ni kumtaja Allah azza wa jalla. Kusoma zile dua ambazo maalum kwa ajili ya kujikinga kutokana na sheitan pia ni katika kumtaja Allah azza wa jalla. Kwa hiyo dhikrullah ni tiba kubwa sana ya kuondoa wasiwasi wa sheitani. Ndio maana kwenye dua nyingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha ni pamoja na kusema bismillah, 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 bismillah. Bismillah pekee inatosha kukuweka mbali na sheitani. Na kuna baadhi ya ibada dhikri yake ni kusema tu bismillah, hakuna chengine, wala sheitani humtaji. Lakini ukisema tu bismillah, sheitani anakaa mbali na wewe. Mfano kwenye kula, tunapoanza kula tunasema bismillah, bas bismillah. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kasema hasa, atakayesema bismillahi wakati anakula, sheitani hali naye. Hapa wala hujamtaja sheitani, umesema tu bismillah, hujamwambia Allah nilinde na shari za sheitani, ni bismillah tu, kwamba naanza kula kwa jina la Allah. Hii inamweka mbali na sheitani au inakuweka mbali na sheitani. Lakini kadhalika miongoni mwa dua ambazo zina bismillah ni dua ile ambayo wanaisoma wanandoa wakati wa tendo la ndoa, inaanza na bismillah bismillah, alafu mingine yanakuja Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Kwa hiyo tukithirishe dua kwa ujumla katika kila tunalolifanya. Kama kuna maelekezo ya kufanya dua tufanye, lakini katika hali nyingine tuendelee kumdhukuru Allah azza wa jalla kwa dhikri za aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kusoma Qur'an. Hakika hii ni kinga kubwa. Kinga ya mwisho ambayo tunamaliza nayo, taallum alilmi shar'i, kujifunza elimu ya sheria. Itakutatulia matatizo mengi, utayajua mambo mengi ambayo yatakusaidia katika kujikinga dhidi ya vitimbi vya sheitani. Ndugu zangu katika imani, tumeyasema haya lengo likiwa ni usalama wa ibada zetu, lakini kadhalika tumtambue adui yetu mkubwa ni nani? Ni sheitani. Na kila namna tuliyofundishwa na sheria kwamba inatukinga na shari za sheitani, maana anachotutakia sheitani hakina khairi ndani yake. Anatafuta genge ambalo ataingia nalo motoni, maana yeye tayari ana uhakika ukiingia motoni. Kwa hiyo anawatafuta wale ambao wataingia nao motoni kwa lugha nzuri, kwa ushawishi.